Tuwashukuru ambao mlikuwepo tangia majuzi, jana, pia hata leo. Lakini mchana huu tunamshukuru Mungu tumekusanyika sisi kwa sababu wageni wetu tulioalika wameenda na wao kwenye sharika zao. Nafikiri jioni tutakuwa nao. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Jana matokeo yalifurahisha sana. Watu tulijaa, tulifika 112. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumshangilie Mungu kwa wageni wetu waliotutangulia. Lakini pia vijana wengi tulishindwa kufika, hatujui sababu za kila mmoja mmoja, lakini tuliokusudiwa na Mungu tuliweza kufika. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa vijana. Basi kama kijana unafika leo, basi utaambulia ya leo. Mbarikiwe wote mliohudhuria semina hii na ambao mnaendelea kuhudhuria. Tutahitimu jioni. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Lakini kuokoa wakati, nafikiri tu protocol iendelee vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nitamkaribisha tu mzee wa kanisa akaribie. Karibu.
Amina. Mbarikiwe sana. Na mimi nisipoteze wakati kwa sababu muda umetuacha. Nimkaribishe mzee Military kwa nafasi yake, amwalike mchungaji ili aendelee na utaratibu. Karibu.
Nakukaribisha mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio sawa. Haleluya jamani. Tunaosoma Biblia hivi vitu hatushangai. Ni maandiko. Haleluya jamani. Maana mdogo hubarikiwa na mkubwa. Bwana awabarikie. Narudia tena, Bwana awabarikie. Sasa nimlete sasa mwalimu ambaye ataendesha kipindi hiki. Mungu amempa neema huyu ndugu yetu, mwalimu wetu. Ya, karibu sana. Asante. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Hongereni sana. Lakini katika Amina. Asante, nashukuru sana kwa mliohudhuria leo. Semina yetu inaendelea. Kwa majina naitwa Christopher Mzumbwe. Nipo na mwenzangu hapa anaitwa Rehema Mwakanyamale. Nafikiri asimame kwa wale wachache ambao hamjui. Asante sana. Naye ana elementi za ualimu kama mimi, nashukuru hilo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo kwenye semina yetu toka Ijumaa tulijifunza nguvu ya kijana katika kujitambua. Nguvu ya kijana katika kufanya nini? Kujitambua. Kwa hiyo kwa wale waliohudhuria hizi siku mbili tatu, kuna kitu wamepata. Lakini jana pia tukajifunza namna ya ambavyo upo, namna ya haiba yako ambavyo inakufanya uishi vizuri na watu, uwe na maisha mazuri na uwe na ndoa nzuri katika mazingira yako. Tulichambua vitu vingi kidogo, lakini kwa kuvirudia, leo ni Jumapili, ni siku ya pekee. Naomba nirudie kwa ufupi toka Ijumaa na jana. Ukisimamia kwenye uwewe, unakuwa ni mtu ambaye watu wote wanakufahamu namna ulivyo. Yaani unajulikana jinsi ulivyo. Dogo alikuwa hana shilingi 3,000. Amekuja kujieleza kwamba kweli hana. Mtu wa Mungu kaguswa kwamba kweli hana. Ameweza kumchangia na kumtolea. Lakini huyo angekuwa hajitambui, kwa vile hana shilingi 3,000 angebaki nyumbani, asingekuja kanisani. Hawa watu ambao wanamjua wasingemsaidia. Kwa hiyo lazima tusifiche sirika zetu. Katika sirika zetu kuna mapungufu na mazuri yako. Yale mapungufu yako unapokuwa unayajua, kama mimi nina pungufu gani, ukilijua pungufu lako ndio mwanzo wa kulitatua.
Usipotaka kujua mapungufu yako, hata siku moja hayaji kuisha hayo mapungufu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuishi katika misingi ya kutambua madhaifu yetu. Jinsi unavyokuwa unatambua madhaifu yako kwamba leo nimetenda dhambi, we mwenyewe dhamira inakushuhudia, inakuwa ni muda sahihi kwako wa kwenda kuitakasa na kuitubu hiyo dhambi. Lakini wewe umetenda dhambi, wewe mwenyewe huwezi kuitambua kama umetenda dhambi, manake hujitambui. Kwa hiyo tukasema katika kujitambua, kuishi kwa namna ulivyo. Unapoishi kwa namna ulivyo, inakufanya watu wakakujua kama wewe ni nani. Watu wakisha kujua wewe ni nani, kwa mfano nimchukulie mwenyekiti wa vijana. Kuna watu humu wanamfahamu kwamba ni Enosi. Ukimuuliza mzee wa kanisa atakwambia Enosi yuko hivi. Hivyo Enosi ambapo watu wanamfahamu, inatakiwa aendelee kumaintain kuwa vile vile ambavyo watu wanamfahamu. Jinsi unavyokuwa unafahamika vizuri na watu wengi, inakupa njia ya wewe kutofanya mambo ambayo ni ya kiovu. Kuna dhamira ya aibu inakuwa inakusuta kwamba hivi nikifanya hili jambo, ili jamii nzima, mbona nitakuwa nimeiaibisha. Kwa unavyofahamika vizuri ndio unakuwa kwenye njia salama ya kutokutenda dhambi na kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yeah. Lakini kitu cha pili, jana tukahamia kwenye haiba. Haiba hii ilitupeleka kwa masaa mengi sana, kwamba binadamu katika kuzaliwa kwake na kukua ni mtu ambaye anajikuta anaangukia kwenye miongoni mwa haiba. Tulisema katika tabia za haiba tuna tabia nne. Tulisema kuna tabia inaitwa melancholic, tabia inaitwa phlegmatic, kuna tabia inaitwa sanguine, kuna tabia inaitwa choleric. Kila mtu yupo kwenye kundi lake hapo kati ya hizo nne. Lakini jana tukaona watu wengi sana wanafurahia kuwa sanguine. Sanguine. Tukasema huyu mtu ambaye ni sanguine ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi zake sana kukiwa na watu wengi. Ni mtu mwenye sifa sana. Ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na marafiki wengi. Anapenda sana umbea huyu sanguine. Alafu huyu sanguine akiweza kufanikishwa ni watu ambao wanakuwa wainjilisti wazuri kwa sababu anaweza kuongea bila kuogopa. Sanguine hana aibu. Tukasema huyu sanguine ni mtu ambaye yeye hata nyumbani kwake inakuwa ni sehemu kama ya vikao, watu kibao wanakuwa wanaenda kuongea nyumbani kwake. Tukasema huyu sanguine pia yeye hata kama anamdai mtu huwa hela yake haiwezi kudhulumiwa. Kwa hiyo tukamwona kwa marefu sana huyu sanguine, kama ukikopeshwa na sanguine lazima hela yake utarudisha. Tukamwona pia phlegmatic. Tukasema huyu phlegmatic ni mtu ambaye ni ana asili ya kuwa mbabe, ni kiongozi, ni mtu asiyekuwa na huruma, ni mtu ambaye yeye lengo lake hataki likwame. Yaani yeye kama amepanga jambo lake hakuna wa kumzuia hilo jambo lisikamilike. Ni mtu wa kazi, anapenda sana kazi na kazi zake zinafanikiwa kwa wakati na anasimamia malengo yake. Tukasema walio wengi hawa choleric wanakuwa ni watu ambao wanakuwa viongozi. Wanakuwa ni viongozi alafu hawana huruma. Ukimkosea choleric, yeye anaweza hata kukuua, ana hasira. Kwa hiyo ni watu ambao wapo tunaishi nao. Pia tukazungumza mtu mwingine anaitwa melancholy. Tukasema hawa ni watu ambao inasemekana wana uwezo mkubwa wa kiakili. Wanafanya kazi wakiwa peke yao. Wana mawazo mazuri sana ya kufanikiwa, lakini hawafanikiwi kwa sababu wanawaza sana. Nikatoa na mfano. Nikasema kuna muda nawaza kujenga nyumba, lakini anasema je, ikitokea tetemeko nyumba ikaanguka, anakata tamaa, haendelee na ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo ni watu pia ambao wanakata tamaa. Lakini tuliona ni watu ambao wako makini na mambo yao, ila ni watu ambao ni waoga sana. Ni waoga sana katika kutekeleza mambo yao.
Lakini tukaja mtu mwingine anaitwa phlegmatic. Tukamwona huyu phlegmatic ni mtu mpole sana, hapendi ugomvi, yaani hapendi shida shida za ugomvi. Yeye ni msuluhishi wa matatizo, ni mtu mmoja sana msuluhishi. Kwa maana hiyo yeye hapendi amani itoweke, ni watu wanaohamasisha amani. Lakini pia tukaona hawa watu ni watu ambao ni watafiti na huwa wanasimamia kitu cha kweli ambacho wanakijua. Na tukasema kwenye ndoa hawa phlegmatic kwa kweli ni wapole. Tukatoa na mfano tukasema kwenye ndoa ukikuta mama ndo anaongoza ile nyumba, ujuage mume wake ni phlegmatic. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ndo kwa ufupi kwa somo la jana. Lakini leo tutaweza kuangalia hatua za binadamu. Hatua za binadamu kutoka ujana mpaka kufika uzee.